Hello guys, habari zenu? Niko mzima sana, nashukuru Mungu. Na guys, leo niko na story ingine, hata mimi haijanifurahisha, na sidhani kama wewe pia itakufurahisha. Sidhani kama hata wewe itakufurahisha, hapana. So guys, watu wangu, kuko hivi, niko na my friend alienda kufanya kazi, alikuja Gulf kufanya kazi. Vile alikuja Gulf kufanya kazi, na hapo mahali penye anafanya kuna watoto wawili. Kuna mtoto wa kwanza mkubwa na mtoto wa pili mdogo. Hao watoto wote wanakaa vichwa zao si mzuri, vichwa zao si mzuri. So hawa watoto, huyu first born haongei, second born angali mdogo miaka 3 hivi, 3 na nusu, na huyo mtoto pia si mzuri. Nataka usikize hii story, sababu pia wewe labda unapitia mambo kama haya na huenda ikakusaidia ama ikakosa kukusaidia, lakini huenda ikakusaidia. So kuko hivi, hao watoto watatu wawili wote ni vichwa mbaya, wote ni vichwa mbaya. Huyu mkubwa ni miaka 14, huyu mdogo ni miaka na nne tatu hapo hivyo. Yeah, so huyu msichana anafanya hapo kazi, akimaliza kazi yake anaenda kuchukua huyo mtoto mkubwa 14, anambeba, anaenda anaogesha, anamvalisha pampers, anafanya kila kitu na anamrudisha hapo kama kawaida kazi yake. Lakini sasa kila wakati wakitoka waenda outing, si anaweka watoto kwa troli, wanaenda kutembea, anawatembeza. Wanafika mahali na bosi wao, wanaingia mahali. Mahali penye wanaingia kila wakati sio mahali pazuri. Kuna mifupa za watu, kuna harufu mbaya mbaya, unaona vitu kama hizo. Yaani hapo mahali hapaeleweki. So wakiingia hapo hivyo, anaambiwa wacha kila kitu yako nje na uingie. Sasa si anaacha simu, anaacha kikapu, labda amebeba kikapu ama watoto nini, alafu wanaingia hapo mahali. Sasa huyo msichana anashtukia tu kama tayari washafika nyumbani. Waliingia hapo hakuona. Wakati wa kutoka aliona wakiingia, lakini wakati wa kutoka anashtukia tu wako nyumbani. Haya, yeye anaendelea na kazi zake. Kukuja kugundua kumbe huyu mtoto first born anaongeanga siku moja peke yake. Siku moja ndio yenye huyu mtoto anaongea, na anaongea Friday, siku yenye saa yenye huwa wanaadhini watu waende msikiti, ndio saa yenye huyo mtoto anaongea, na anaongea dakika kidogo tena anazima mpaka next Friday. So huyu msichana hajui kitu yenye inaendelea, labda imeanza kumkujia kidogo kidogo kwa akili, kunaendaje hapa, kuna labda dalili mbaya mbaya. Kama bado anafikiria hivyo, wakati anaenda kwa room ya mtoto kwenda kuangalia mtoto, ama labda ampe chakula ama amvalishe pampers ingine, alikutana na nyoka, akakutana na nyoka, na hiyo nyoka imewasha taa kama tochi zinawaka. Wakati alishtuka anataka kupiga nduru, anataka kuchukua simu yake achukue video kwa hiyo nyoka, na imelala pamoja na mtoto wako kwa kitanda moja. Mtoto ameiwekea mkono hivi. Kumbuka huyu mtoto na akili mbaya na haongei, na amewekea hiyo nyoka hivi mkono. Wakati huyu msichana alitaka kupiga nduru ili wakuje wamsaidie wajue hii nyoka imelala aje na mtoto, na mtoto inaweza uma mtoto ama vitu kama hizo. Alisikia Kichwa ikichapwa, alisikia tu uchungu, amechapwa kwa kichwa hapa, macho akanini, ile hali ya kusikia uchungu, si unajua lazima tu, vile alipiga nduru, alisikia kiboko ilimtandika kwa kichwa. Kusikiza tu ageuke hivi vizuri, macho zikawa black, macho zikawa hazioni. Ile mambo na kuzinduka mahali alikuwa, aliona hiyo nyoka ilijigeuza ikawa kakitu kadogo na ikaingilia mahali padogo sana penye hata yeye mwenyewe haezi, penye hata yeye mwenyewe haezi, akadhani hapa hata umbu inaweza ingilia hapa. Umbu, mosquito, na ilikuwa kubwa. So ikaingilia hapo ikapotea. Huyu akawa ni mara ya ngapi sasa? Anajisikiza ajue, tukienda huko tunajikuta hapa. Tukienda kutembeza watoto tukiingia kwa hako kasehemu tunajikuta hapa. Leo akaona nyoka inawasha taa. Akaendelea tu hivyo, akaendelea tu hivyo. Sasa kitu mbaya, leo hakuacha simu wapi? Hakuacha simu nje. Aliingia na simu. Akapiga hizo miungu picha. Mimi ile maoni nilikuwa nataka nimwambie watu wangu, vitu kama hizo Mungu amekupea akili ya kuona ama macho ya kuona, na hiyo labda amekupea macho ya ndani, uone kitu kama hiyo, usiipige picha. Wewe endelea kuomba Mungu akupe nguvu, Mungu akupitishe kwa hayo majaribu, uende nyumbani ukiwa salama. Wakati utaanza kupiga piga hizo vitu picha, ukiweka kwa simu yako, ukizitembeza kwa mitandao, hapo ndio utachukuliwa kafara. Ukipata nyumba kama hiyo yenye iko na vitu kama hiyo, ukipata nyumba kama hiyo iko na vitu kama hizo, tafadhali nawaomba, nawaomba watu wangu, ninawaomba, msijaribu kuchukua vitu kama hizo picha, msijaribu kuchukua vitu kama hizo video. Hizo vitu Mungu amekupea ufahamu wa kuziona, ili ukae ukijua kuna kitu ndani ya nyumba. Either omba uende nyumbani, ama wakupeleke wakurudishe ofisini, ama wakupeleke nyumbani, ama uvumilie kufanya kazi kama siku zimebaki kidogo, uende nyumbani ukiwa salama. Guys, kama ushaipitia mambo kama haya, weka comment yako hapo chini na tujue tutasaidiana namna gani, sababu huyu msichana sahii amepitia shida, vile alianza kuzipiga tu picha, hana amani kabisa, hana amani. Na ujue nini, alikuja kwa jikoni wakati mmoja akapata nyoka, lakini ilikuwa kidogo kuliko yenye ilikuwa huko. Wakati ilipiga nduru, mwanamke mwenye hiyo nyumba alikuja